Wa kwanza hata ule wa tano. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari wa kwanza hata ule wa tano. Aliyefika anaweza kutusomea.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu na wasaa huu. Wewe ni Mungu mwenye fadhili na huruma, ni mwingi, si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Tunaomba ukalibariki neno lako wakati huu na wasaa huu. Asubuhi ya leo sisi ni wale ambao umetukusudia tukalipokee neno hili. Wacha neno hili Bwana likafanyike uzima na uponyaji mifupani mwetu, maana neno lako Bwana ni upanga ukatao kuwili, likatutengeneze ili tukayafae mapenzi yako na hatimaye tukalipokee tumaini la wito wetu. Ni katika jina la Yesu Baba ninaomba na kushukuru, amen. Somo la leo litakuwa ni unyenyekevu. Kama una daftari yako na una sehemu unaandika ama kunukuu, somo letu litakuwa ni unyenyekevu. Sio neno kali, sio neno rahisi, ni neno ambalo tunalitumia kikawaida, ni neno ambalo tunalifahamu kwa watu wengi. Unyenyekevu, sifikiri kama kuna mtu afahamu. Wenda usijue maana yake, lakini ulishalisikia ama unalijua na unajua maana yake kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na somo na kifungu cha kusimama nacho kitatoka Sefania sura ya 2 mstari wa 3. Nitaeleza kwa nini tumeanza na Timotheo. Ni kwa sababu ya nyakati za mwisho. Paulo anamwelekeza Timotheo watu gani wa kujiepusha nao, dunia itakuwa ni aina gani, na huo ndio mwisho ambao unakaribia ili Bwana wetu Yesu Kristo aje. Haleluya. Sefania, kama mtu aliyefika anaweza akatusomea. Sefania sura ya 2 na mstari ule wa 3.
Sefania 2 mstari wa 3, Biblia inasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa mioyo, ninyi mliozitenda hukumu zake. Mtafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Haleluya. Neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana enyi wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lengo hapo ni kumtafuta Bwana, lakini wanaomtafuta Bwana ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Swala sio kumtafuta Bwana, wengi tunamtafuta Mungu, lakini Biblia inanukuu walio wanyenyekevu. Anaelezea pale mwishoni sababu pengine ya kumtafuta Bwana, lakini kikubwa zaidi ni kumtafuta Bwana sisi tulio wanyenyekevu. Na kuna maana nyingi za unyenyekevu, tutaziangalia moja baada ya nyingine, lakini neno linatujilia kwamba tumtafute Bwana sisi tulio wanyenyekevu. Pengine unaweza ukajiona una unyenyekevu, lakini siku ya leo ambayo Mungu anakwenda kutufundisha utajua unyenyekevu upo, unao unyenyekevu au unahitaji Mungu akutengeneze, au unahitaji Mungu anitengeneze. Maana wanaomtafuta Bwana ni wale walio wanyenyekevu wa mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kuna maana nyingi za unyenyekevu, na kwa kuanza, maana ya kwanza unyenyekevu ni tabia ya kipekee sana ambayo mtu hujifunza kwa wenye tabia hiyo.
Unyenyekevu ni tabia, sio swala la kuwa nalo, hapana, ni tabia, na tunafahamu tabia huwa tunajifunza au tabia tunafundishwa. Mtu usipomwelekeza ni mtoto. Ukimkosea mtoto utotoni, tabia atakayokuwa nayo ni vile malezi alivyokuwa, ni vile alivyojifunza kutoka kwa wazazi wake. Kama wazazi wake walikuwa wakiongea maneno mawili matatu, katikati wanaunganisha tusi, mtoto atakuwa wa matusi. Kwa sababu gani? Ameona baba mama wanafanya, anaona ndugu jamaa waliomzunguka wanafanya. Kwa hiyo tunategemea kuona unyenyekevu kuwa ni tabia ambayo sisi watu wa Mungu tunabidi tujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na tunajifunza kwa nani? Haleluya. Kama tunaelewana tupungiane mikono namna hii. Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 29 hata wa 30. Mstari ule wa 29 hata 30, neno la Mungu linasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno aliyokuwa akisema Bwana wetu Yesu Kristo, aliye mkombozi wetu, aliye mkombozi wa ulimwengu wote. Anasema tujifunze kwake. Tunajifunza nini kwake? Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anadhihirisha tabia hii ya unyenyekevu si ya ulimwengu huu. Tabia hii ya unyenyekevu yatoka kwake juu mbinguni. Kwa hiyo akashuka ili atufundishe. Mungu alitengeneza namna ya kuwafundisha wana wa Israeli kunyenyekea mbele zake, lakini hawakuweza. Ndio maana akawapitisha jangwani miaka 40, yote kuwafundisha nini? Unyenyekevu. Yote kuwafundisha namna ya kujinyenyekeza mbele zake, yote kuwafundisha kuwa na moyo wa unyenyekevu. Lakini watu wakakaidi, kwa sababu unyenyekevu haukuwa asili ya ulimwengu. Maana baba wa ulimwengu alikuja na kiburi, Shetani alitupwa angali na kiburi. Kwa hiyo singekuwa rahisi ulimwengu uibuke tu na unyenyekevu ndani yake. Mungu akapambana kwa hali na mali, akawapitisha jangwani, akawafundisha, lakini hawaelewi. Ikafika muda Musa akachoka. Ni vigumu sana kuwafundisha au kuwaongoza watu wasiokuwa na unyenyekevu. Kapata shida sana kama kiongozi, maana pasipo na unyenyekevu kuna kiburi, kuna majivuno, kuna kujinua, kuna kujiona bora kuliko wengine, na hiyo ndio asili ya dunia. Lakini unyenyekevu ndio asili ya mbingu. Mungu akafundisha Israeli hawakuelewa. Akaja Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatuambia tujifunze kwake. Tabia ya unyenyekevu sio mtu anayo, ni tabia ya kujifunza. Ndio maana Yesu akasema jifunzeni kwangu. Kwa sababu gani? Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya, haleluya kanisa. Kwa unyenyekevu inatupasa tujifunze. Ndio maana akasema mara ya kwanza ni kujifunza kwa walio na tabia hiyo. Yesu alikuwa na tabia hiyo ya unyenyekevu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Yeye akauvua umungu. Ni vigumu sana kumkuta mfalme ananyenyekea au mwenye mamlaka anajinyenyekeza, ni ngumu sana. Labda huo umeitwa na mbingu. Haleluya. Kwa hiyo hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kisoma Wafilipi sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, anasema hakuona kuwa kule sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Yeye akajishusha, akautwaa mwili ambao tunajua asili yake ni dhambi, lakini yote alikuwa anatutafuta sisi ili tupate kujifunza kutoka kwake namna ya kuwa wapole, lakini zaidi kuwa na moyo wa unyenyekevu. Haleluya! Kwa kuna kujifunza, na ameeleza pale matokeo ya kujifunza, nanyi mtapata raha Nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni maana ya kwanza ya unyenyekevu, kwamba hii ni tabia ambayo tunabidi tujifunze. Tunajifunza kwa kina nani? Mfano wetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii hayupo, lakini mitume walinyenyekea, Paulo alijinyenyekeza, wote waliofanya injili na wote walioitwa kwa neno la Bwana walijinyenyekeza. Na hii ni tabia ambayo tunabidi tujifunze, maana pale palipo pasipokuwa na unyenyekevu pana kiburi. Lakini maana nyingine ya pili, unyenyekevu ni hali ya kujishusha na kuwa tayari kujifunza au kuchukuliana na hali. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha na kuwa tayari kujifunza au kuacha kuchukuliana na hali halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kisa kimoja, Luka sura ile ya 14. Luka sura ile ya 14 na mstari wa 7 hata ule wa 11. Nitasoma. Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyealikwa wewe naye na kukuambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali